Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga. Miongoni kati ya sekta inayotazamwa kwa macho mawili ni sekta ya bandari. Kwa mfululizo pamekuwa na ziara mbalimbali zilizokuwa zikiendelea.
Na mnajuaje kama mteja amelipa kule benki?
Anakuja na receipt ya benki, kwa sababu malipo yapo fix ya 20 feet container na 40 feet container.
Kwa hiyo hamna mawasiliano ya direct na benki kujua kama hela zimeingia kweli.
Ya, sasa atakuja na receipt tu basi tuna.
Mimi nafikiri hii ndio challenge.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Zanzibar, Jamal Kassim Ali amesema TRA inakusanya mapato ya muungano ya aina mbili, income tax na customs tax, na pesa hizo zinabaki Zanzibar. Waziri amegundua changamoto mbalimbali zilizopo bandarini hapo.
Kweli TRA ni chombo cha muungano ambacho kinasimamia mapato yale ambayo kwa mujibu wa katiba nchi yetu tumeyasema ni mapato ya muungano, na mapato haya ni mawili tu. Mapato haya ni income tax na customs. Lakini fedha zote hizi TRA ambazo inazokusanya, fedha zote hizi zinabaki Zanzibar. Wakishakusanya tu pale wanaleta kwenye akaunti ya mfuko mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo ndio fedha tunatumia kulipa mishahara, kupeleka maendeleo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo hakuna hata pesa moja ambayo inaenda sehemu nyingine yoyote ambayo inakusanywa. Na hili la mifumo si mizuri, kwa TRA mifumo yao iko imara. Iko imara kabisa, ila sema wenzetu wa bandari wana changamoto, bado hawajaenda kwenye ile electronic version ya mifumo, bado wako kwenye old version ya manual, na tunajua inawezekana mfumo mzuri, lakini kutokana na mfumo wenyewe ni bado wa paperwork, ni rahisi mtu kutempa, kutrack inakuwa ngumu, control procedures inakuwa tabu kuziestablish. Kwa hiyo tumeona tutakaa na wizara husika na wataalamu wa Wizara ya Fedha kuona namna gani katika kipindi hichi kifupi ili swala la wafage sasa tunaliwekea utaratibu maalum ambao wenzetu wa TRA waikusanye. Lakini hizi pesa si za TRA. Hizi pesa bado zitaendelea kuwa ni za bandari. Kwa hiyo tutaweka pia mfumo mzuri wa kuwarudishia, kwa sababu hili ni shirika na shirika lina utaratibu wake maalum wa pesa zake zinavyokaa na wanavyozitumia. Kwa hiyo tutaweka utaratibu pia wa kuwarudishia pesa zao 100%. Sisi tunachowasaidia kuwakusanyia, na tukiwakusanyia tunawarudishia chote tunachokikusanya. Changamoto kila zote wataalamu wetu tutaziweka time frame. Kuna zile ambazo kwa mfano leo tushatoa eneo hili, kinachobakia ni paper procedure, tushawakabidhi rasmi wenzetu wa bandari. Hii custom warehousing sisi tunaondokana nayo, tutahamia Maruhubi. Lakini kuna mengine yanahitaji labda matakwa ya sheria, namna gani sheria zetu. Lakini kikubwa tunataka tuhakikishie wananchi kwamba hii mikakati yote tutaiwekea wakati na tutahakikisha tuna deliver katika ule wakati ambao tumeupanga.
Ripoti za ripota wa Ayo TV na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.